Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Novemba 1 ya mwaka 2018, tunakutana tena katika uchambuzi wa magazeti ya MCL. Tunalo gazeti la Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Msomaji wako kwa siku ya leo utakuwa nami Harriet Makweta. Kama ilivyo kawaida, tunachambua habari zilizojiri katika kurasa za mbele za magazeti yetu ya MCL na moja kwa moja tunakwenda kuangazia yaliyojiri ndani ya gazeti la Mwananchi. Tukikamata Mwananchi, habari yetu kubwa kabisa ya leo tunaona ni kuhusiana na kukamatwa kwa mbunge wa Kigoma mjini Zitto Zuberi Kabwe ambaye amefikishwa polisi kwa mahojiano kwa kosa la kuzungumza kwamba polisi walihusishwa na mauaji ya wananchi. Lakini pia vile vile kwa siku ya jana Zitto ameweza kukosa dhamana. Ili kuweza kupata undani wa habari hii, kamata gazeti la Mwananchi. Habari yetu ya pili inazungumzia kuhusiana na mgomo wa maiti. Tunaona wakati maiti ya Mbeya ikifikisha siku 160 tangu kuendelea kuvutana ndugu huku na huku, tunaona mjini Moshi mgogoro mwingine wa maiti umeibuka ambapo mume wa marehemu anagombea maiti ya mke wake, lakini pia vile vile ndugu wa marehemu pia wanahitaji kuzika mwili wa mpendwa wao. Habari ya tatu gazeti la Mwananchi, tunaona wasomi, wachumi pamoja na wanasiasa basi wameweza kutoa ushauri wao kwa wale walioteuliwa katika shirika la nyumba la taifa NHC mapema wiki hii, na wamewapatia vitu vitano vya kuzingatia ili waweze kufanikiwa katika utendaji wao. Mtazamaji wa MCL magazetini, sasa tunageukia katika gazeti la Thecitizen ambalo habari yetu kubwa kabisa inaelezea namna serikali imeweza kuzungumzia namna ambavyo ipo katika mazungumzo na Benki ya Dunia kuhusiana na fedha za ufadhili wa elimu ambazo zinadaiwa kucheleweshwa kulingana na msimamo wa serikali kwa watoto wanaopata mimba au wanafunzi wanaopata mimba kutorejea shuleni. Kitu ya pili ndani ya Thecitizen, kama unakumbuka, serikali iliweza kusitisha uuzaji wa korosho na mnada mpya wa korosho unafanyika lini na ni wapi? Basi Thecitizen inakuletea taarifa hii kwa kina zaidi. Na habari yetu ya tatu inazungumzia kuhusiana na mfanyabiashara Akram Azizi ambaye amefikishwa mahakamani kwa mashtaka 75 ya uhujumu uchumi. Tukigeukia ndani ya gazeti la Mwanaspoti tunaona kuna habari kemkem. Habari yetu kubwa kabisa inazungumzia namna ambavyo Okwi amempoteza rasmi Masudi Simba. Habari yetu nyingine inazungumzia issue ya kufungiwa kwa kiungo wa Yanga iko namna gani. Ukikamata Mwanaspoti utaweza kupata taarifa hii kwa kina zaidi. Lakini habari nyingine inazungumzia kuhusiana na dalali achimba mkwara Simba. Lakini habari yetu nyingine ya kimataifa ndani ya Mwanaspoti inamzungumzia Mourinho avamia Man City. Kupata habari hizi kwa kina zaidi unaweza kukamata nakala Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Utapata taarifa nyingi zaidi, majarida pamoja na habari za michezo na burudani ndani ya magazeti yetu. Ulikuwa nami Harriet Makweta na kutakia asubuhi njema.